Karibu Tuzo Online.
Lakini kwa sababu ya uzoefu wanatuadhibu, lakini tutazidi kupambana kwa sababu ndio hivyo.
Kwa hali ilivyo kwenye msimamo, ninyi kama wachezaji mkikutana kambini pengine huwa mnazungumza nini ili kuhakikisha kwamba kabla ligi ijaisha walau muinusuru Amani Queens?
Kikubwa tunatiana hamasa, na kwa sababu kuna mzunguko wa pili, tunatiana hamasa kuweza kupambana katika mzunguko wa pili utakaoanza. Kwa hiyo tutajiandaa vizuri kwa sababu ya mzunguko wa pili.
Mbio zenyewe mnazionaje ligi kwa maana toka mmeanza mmepanda msimu huu, lakini ushindani mnauonaje kwenye ligi?
Ushindani ni mgumu, ndio maana mpaka tupo katika level kama hii. Ni mgumu, kila mtu anahitaji kufikia anapohitaji.
Matarajio yenu ni yapi kama Amani Queens?
Matarajio yetu tusishuke katika ligi ili tuweze kushiriki pia msimu ujao.
Shukrani.
Umesema timu haiko katika hali nzuri. Hiyo hali nzuri ambayo unazungumzia ni
ya kipato? Pia timu yetu haipo katika hali nzuri ya kipato, kwa hiyo hivyo.
Sasa wito wako ni upi hasa kwenye swala hilo la kipato? Pengine unahisi nini kifanyike?
Tulikuwa tunaomba wadhamini kama atajitokeza kuweza kutudhamini katika timu yetu, kuweza kutupa sapoti na ili tupate mahitaji. Unajua mahitaji nayo tutakapopata mahitaji mazuri, tutakapotimiziwa haja zetu pia kama sisi wasichana tunaweza ikatufanya tuwe na morali ya kupambana zaidi.
Ni mazingira gani ambayo mnakumbana nayo ambayo yanaleta changamoto kubwa? Mazingira gani ambayo mnakutana nayo ambayo yanaleta kama changamoto kubwa?
Mazingira ambayo tunakutana nayo yanatuletea changamoto kubwa. Hata katika swala la usafiri huwa tunahangaika hangaika sana. Unajua?
Chakula.
Chakula ndio time moja inakuwa hivi.
Nimewaambia kwamba unapocheza na timu ambazo ziko mwisho kwenye ligi huwa zinakuwa zina shida kidogo. Wanakuwa na mpango wao wa kuzuia kufungwa. Kufungwa utafunga, lakini watazuia kufungwa, na wakitaka kufunga watafunga magoli machache. Sasa kiufupi ni kwamba ligi inakuwa ngumu kwa sababu resi yake ni ya watu kuwa na magoli mengi. Isipokuwa alama tatu kwa cha msingi nataka alama tatu ambazo nimefanikiwa kupata. Nashukuru, na raundi ya kwanza tumeshamaliza kwa ushindi, tunajipanga kwa ajili ya raundi ya pili.
Kwa kipindi cha kwanza timu yako ilionekana kutengeneza nafasi nyingi sana kwa washambuliaji, lakini imekuwa changamoto wao kuweza kuzitumia. Umeliona hilo, lakini kipindi cha pili ukalifanyia kazi. Nini ambacho ulizungumza nao baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza?
Mazungumzo yako mengi, lakini ni kwamba watoto walikuwa na haraka kutaka kufunga magoli. Kwa hiyo inabidi ukaambiwa watulie kidogo, kwa sababu ili upate goli mbili au tatu lazima ianze na moja. Kwa hiyo ni kwamba lazima tuwaambie watulie kidogo, watengeneze mipango ya kufunga, sio kuwa na haraka. Kwa hiyo kuwa na haraka kutaka kufunga, lakini ikawa shida. Lakini nafasi kama timu imetengeneza, kama ulivyosema, imetengeneza kutosha. Namna ya kufunga hilo ni jambo la kulitengeneza taratibu, na taratibu wake wa kulitengeneza. Kama hivi tunakwenda kwenye off season, tutaendelea kulifanyia kazi jambo hilo.
Alama 20 sasa amefikisha kwenye msimamo wa ligi ya wanawake. Resi yenyewe ya kuelekea kwenye ubingwa unaionaje?
Resi ni ngumu, resi ni ngumu, lakini kama nilivyowahi kusema mwanzo kwamba mimi timu nimechukua katikati. Kwa hiyo kwenye resi za ubingwa najaribu kufukuza watu ambao wako juu, lakini wakipotea nachukua, isipokuwa mimi siwezi kutangaza kwamba naweza kuwa bingwa moja kwa moja. Isipokuwa wakiteleza nitachukua, kwa sababu hata mimi niko jirani na wao.